40 years ilikuwa ni Mungu anadili na moyo ya wana wa Israeli. 40 years jangwani, wakizunguka wakirudi, Mungu bado anaangalia moyo, imebadilika ama haijabadilika. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa Yeremia akasema moyo imejificha na imejaa issue, imejaa issues. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Hapa unaweza kunionyesha umenipenda sana, lakini uko ndani you hate me so much. Lakini sasa nitajifanya, ah, my brother, I love you. I love you so much, don't worry. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa kama una macho ya kupenya mpaka huko, unaweza fikiri uko na huyu mtu na kumbe ako mbali sana na wewe. Bwana, mmenyamaza hivi. Imekuwa tough niifikisha. I think it is not tough. Tunahitaji tutasaidiana. Tunahitaji siku moja, hata kama wewe umekuwa mwovu kiwango gani, hata wewe uingie mbinguni. Bwana asifiwe sana. Hata kama mimi baba yenu nimekuwa mbaya kiwango gani, hata mimi ninahitaji hiyo mbingu. Bwana asifiwe sana. Sitaki unikoseshe mbingu kwa sababu ya kikwazo. Bwana asifiwe sana. Amen. Na mimi sitakwasika kiwango cha Moses ya kwamba akaenda akagonga mwamba, maana alikwasika kiwango cha kwenda kugonga mwamba. Bwana asifiwe sana. Hii kikwazo kitapata mtu yeyote. Moses alikwasika mpaka akasema, nyinyi watu waasi, nitachukuliana na nyinyi mpaka lini? Badala ya kuongelesha jiwe itoe maji, Bwana asifiwe, ama mwamba itoe maji, akachukua, Bwana asifiwe sana, akachukua fimbo na akaligonga. Kumbe anagonga mwamba, anagonga Yesu mwenyewe. Na hii ndio ilimdisqualify kuingia Kanani. Kikwazo inaweza disqualify mtu kuingia hata mbinguni. Bwana asifiwe sana. Amen. Hiyo ndio ilimfanya Moses asiingie. Alionyeshwa tu, kaonyeshwa Kanani, akaambiwa sasa, kwa sababu ya ile kitendo ulifanya pale, angalia tu na utaingia. Bwana asifiwe sana. Na Mungu kwa sababu ni Mungu, Bwana asifiwe sana, akapambana na Moses akamuua na akamzika mwenyewe. Najua Mungu anaweza kunyonga mtu na akamaliza na akafungua ardhi na akafunika na mtu asijue kaburi yake iko wapi, because he is all powerful. Bwana asifiwe sana. Hakuna lisilowezekana kwake. Amen. Mpaka hata kaburi ya Moses, Biblia inasema hata leo kaburi yake hakuna mtu anayejua iko wapi. Wanajua tu alipanda milimani na hiyo maneno yakaisha hivyo. Praise the Lord. Tuko pamoja wapendwa? Sijameni, Mungu atusaidie tushinde roho ya kukwasika, maana hii roho inafanya watumishi wa Mungu wabadilike, watumishi wa Mungu wasimtumikie Mungu katika hali ya kufaa. Bwana asifiwe sana. Amen.